Imekamilika, tunataka kufahamu sasa kiufundi dhidi ya Coastal.
Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumemaliza mechi yetu salama, na mwisho yote ni kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mechi imekwisha, matokeo mazuri kwetu. Kikubwa ni kwamba tunaenda kujipanga na mechi ijayo, kwa sababu hii imeshamalizika.
Anajipanga na mechi ijayo, hii imemalizika. Maswali? Karibu.
Mwalimu, hongera kufika kwenye hatua inayofuata.
Asante sana.
Mchezo tumeshuhudia kipindi cha kwanza timu ikifanya mashambulizi mengi kuelekea kwenye lango la Coastal. Kipindi cha pili mapema kabisa mnapata goli. Wapi mmefeli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mkafanya marekebisho?
Mchezo wa mpira ni mchezo ambao huwa una sisemi makosa, mapungufu. Kwa hiyo nilisema toka awali kwamba tunawaheshimu Coastal Union kwa sababu naijua. Kiasili Coastal Union ni timu ya kushindana, shindana. Kwa hiyo tutegemea kabisa tutakuja kushindana. Kwa hiyo tujaribu kutengeneza nafasi katika kipindi cha kwanza. Bahati nzuri au mbaya tulizitumia vizuri, lakini second half tumetengeneza nafasi na kati ya hizo moja tumeitumia. Ndio mpira ulivyo dadangu. Kwa hiyo kubwa ndio hilo. Tumetengeneza nafasi kipindi cha kwanza tulizitumia vizuri, kipindi cha pili tumetengeneza nafasi tumetumia, basi tumepata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali lingine?
Umesimama kama kocha mkuu leo kwenye mchezo wa leo. Lakini ukitazama mchezo wa leo na michezo yako ya nyuma ambayo ulisimama kama kocha mkuu, namna ambavyo Simba ilikuwa inatengeneza nafasi na kuzitumia, leo kuna utofauti mkubwa. Labda pengine kwenye dakika 90 za leo umesimama kwenye kile ambacho pengine mwalimu Robertinho alikiacha kwa ajili ya timu pamoja na kuingiza falsafa zake, ama kuna falsafa zako ambazo uliziingiza na hazikufanya kazi kama ambavyo tumekuzoea Juma Mgunda, timu yako inatengeneza nafasi nyingi na zinapatikana kwa sababu ndio timu ambayo imeshinda mabao mengi kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu pamoja na michezo mingine.
Kwanza kabisa lazima niliseme hili hadharani. Msimamizi mkuu wa philosophy ya chief coach ni assistant coach. Wewe sikuja na kipya. Mwalimu ameondoka, amesafiri, lakini programu yote mazoezi aliachia mimi. Kwa hiyo tulikwenda kutokana na programu tuliyoachiwa na mwalimu. Kwa hiyo mimi ndio msimamizi mkuu wa philosophy ya chief coach. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na philosophy mbili kwenye timu moja, haiwezekani. Kwa hiyo kwa jibu lako ni kwamba huu ni mwendelezo wa philosophy ambayo ipo ya chief coach na mimi ndio msimamizi mkuu.
Swali lingine? Au hamjaridhika?
Kwa nini sasa hiyo philosophy ambayo wewe unaisimamia haitengenezi nafasi nyingi, ama nafasi zile ambazo zinatengenezwa hazitumiki kama ambavyo zilikuwa zinatumika kabla?
Lakini kwanza kutokutengeneza nafasi si kweli. Tumetengeneza nafasi nyingi sana, nyinyi mashahidi, ndivyo sivyo? Hazikutumika. Na sio kila nafasi inayotumika unaweza kaipata, unaweza kaitumia. Kikubwa, je, tuna uwezo wa kutengeneza nafasi? Jibu ni ndio. Swali linakuja la pili. Je, zimetumikaje nafasi zilizotengenezwa? Kwa sababu nafasi hazinunuliwi, unazitengeneza. Kwa hiyo kwenye swali lako la kwanza kwamba kutengeneza nafasi tumetengeneza, lakini jibu lilokuja hatukuzitumia vizuri. Hiyo kwenye mpira jibu lake sasa inaweza kutokea mkatengeneza nafasi 20, msizitengeneze zote, msipate zote, mkatengeneza nafasi moja mkapata. Kwa hiyo kwenye mpira hilo linatokea. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana.
Ridhika.
Mwalimu, wakati unafanyia sabu Pape Ousmane Sakho, yani ni kama alionekana kama amemind fulani hivi, japokuwa kama alimind, pengine huenda kuna dakika ambazo Lipuli alikuwa anastahili kuendelea kucheza, pengine huenda angeonyesha kitu. Wewe kama mwalimu unazungumzaje, unalizungumziaje ambapo wakati anatoka ulikuwa unamsemesha kama maneno fulani hivi?
Sasa swali lako ni
Pengine wewe kama mwalimu, swali langu ni kwamba pengine ulimnyima nafasi ambayo alihitaji kuendelea kuonyesha kitu zaidi. Kuna kitu gani uliona kwake hadi ukaamua kumtoa?
nani kakwambia alinyimwa nafasi?
Yaani baada ya kumfanyia sabu,
Kwa sababu wewe una assume kwamba ilikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Nani alimpanga mwanzo akacheza?
wewe ndio ulimpanga. Wewe ndio ulimpanga kama mwalimu.
Sasa niliyemtoa na kumuingiza mchezaji nimemtoa Lipuli.
Alafu
Mchezaji wa Simba. Yeye wa Simba alianza akatoka akaingia mchezaji mwingine wa Simba. Kwenye mpira ni vitu vya kawaida sana. It's a minor cases. Sio kesi. Alafu kumbuka mchezaji akitoka pale amekuwa amepata moto, sio? Kwa hiyo wewe kama mwalimu unalijua hilo, mnazungumza. Lakini tumezungumza vitu vingine tofauti na nyinyi mna assume. Sasa zote nyinyi mnawaza ubaya. Kakasirika, alikwambia amekasirika na? Hakuna kakasirika, amezungumza, nimezungumza naye na mwisho wote akaenda kaa na ameingia mtu mwingine. Sasa msikilieti vitu ambavyo havipo.
Swali lingine?
Coach, Simba kwa sasa inacheza, lakini inapofika kwenye kipindi cha dakika 70 kuendelea inaonekana kuwa imechoka sana, wachezaji hasa wale mno.
Naam.
Tatizo ni lipi hasa?
Nafikiri huo ni mtazamo wako na sikatai, kwa sababu umeshaamua kwamba ndivyo alivyo, kwamba ifika muda huo wamechoka. Kwa hiyo umeshaamua kwamba wamechoka. Asante kwa ushauri.
Swali moja la mwisho.
Mwalimu, siku mbili kabla ya mchezo wa leo tulipata taarifa za walio Moses Phiri, Peter Banda pamoja na
Naomba tuzungumze dakika 90 za leo, wachezaji hao hawapo.
Ndio nilikuwa
Haya, twende eh.
walikuwa majeraha na walikuwa fiti. Hatukuwaona kwenye mchezo wa leo.
Nani alikwambia wako fiti?
Tuliona taarifa wamepona, wameanza mazoezi ndio.
Kwamba wameanza mazoezi? Wameanza mazoezi? Ndio, wamepona, wameanza mazoezi. Kwa hiyo wamepona, sasa hivi wanaanza mazoezi ili wawe tayari kucheza. Kwa hiyo sio kuanza mazoezi ndio kesho yake ucheze.
Haya,
Si umeshanifahamu? Na ndio maana leo kuwaona. Kwa hiyo wanaendelea na mazoezi ya kujiweka sawa ili siku za mbele wacheze. Sawa ndugu zangu?
asante.
Kocha, asante. Najua.
Na mbarikiwe sana.
Asante.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Na wewe pia.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Mbuli.